Mambo ya bahari, jana tulipitisha sheria ambayo ni ya uvuvi wa bahari kuu na ambayo itafika mpaka ita include mpaka eneo ambalo Zanzibar ipo, japokuwa kuna maneno au wengine tunaamini kwamba hili si jambo la muungano, na kwa hivyo pengine usimamizi wake uwe makini ili hilo lisilete tatizo kama ambavyo pengine inaweza kutokezea. Kupitishwa kwa itifaki hii ni muhimu sana kwa sababu hivi sasa tutakuwa tunaweza kushiriki katika mchakato mzima wa masuala haya ya uvuvi wa bahari kuu, kwa sababu tutakuwa tumeingia katika vigezo na viwango ambavyo vinafanana. Na ndio maana mkataba huu kuna sehemu inasema kwamba nchi sio tu zifike viwango, lakini hata ikiexceed viwango ili muweze kufanana. Kwanza nitazungumza mambo ya jumla tu kidogo, na nitaanzia kwenye swala lugha ya Kiswahili. Kamati imesema hapa na pengine wasemaji mmoja mmoja kwamba tujaribu na sisi kusukuma Kiswahili ndani ya itifaki hii, na Kiswahili kiwemo katika zile lugha ambazo tayari zimetajwa. Hili ni jambo zuri, lakini mimi sifikiri kwamba tufanye kwa haraka, kwa sababu lazima na sisi tujitayarishe, tuwe na istilahi za kutosha juu ya matumizi ya Kiswahili. Injini inaitwa nini, mtambo unaitwa nini, bycatch inaitwa nini, mambo yote mengine yanayofanana na hayo ya kiufundi na mengine, tutengeneze istilahi za kutosha ili tuweze kukubalika. Unaweza ukataka Kiswahili kisitumike na ukatengeneza cheti chako kwa Kiswahili, lakini ukakuta inakwenda kwenye meli mle hakuna mtu yoyote, pengine hata Kiingereza hajui waliomo mle ndani, seuze Kiswahili, pengine wasema lugha nyingine. Kwa hivyo hili si swala la kurash. Ni kweli tunataka lugha yetu iwe kubwa na tuenee, lakini tujitayarishe vizuri, tukiingia isiwe kwenda kukwama au kubezwa vyeti vyetu au namna ambavyo sisi wenyewe tunaweza kufanya tukaenda nje. Wataalamu washirikishwe, tuweze kuwa na istilahi ya kutosha. Jambo la pili, tunazungumza habari ya sasa, kama tukifungua swala hili la uvuvi wa bahari kuu, na kama tunaingia katika mkataba, tunaingia katika itifaki hii hivi sasa, ina maana kwamba kama wanavyosema watu wengine, at one time inawezekana ukawa na meli 200 300 ambazo zinavua katika eneo. Jana mtu mmoja alisema eneo ambalo tunalizungumza linaweza kuwa kwa 200,000 square meters, ambalo pengine ni sehemu yetu ambayo ni eneo letu la kujidai. Sasa hilo ni eneo kubwa, na ikiwa sera zitakwenda vizuri, sheria imekwenda vizuri, na bahari bado ni bikra, kwa maana kwamba samaki wako wa kutosha, kwa hivyo inawezekana watu wengi wakaja wakataka kutumia bahari yetu. Kwa hivyo ina maana pia idadi ya wataalamu wa kila aina wawe wengi. Jana nilizungumzia habari ya kuimarisha vyuo vyetu, na hapa leo nataka ni suggest kwamba katika hali hii mpya tunakwenda nayo, kuna umuhimu sasa wa kuwa na chuo Zanzibar pia ambacho kinaweza kikakidhi au kikasaidia sana katika eneo hilo. Zanzibar by nature ni watu wa bahari, lakini hata ambao sio watu wa bahari wanaweza wakaja wakasoma. Kwa hivyo katika mipango ya maendeleo, katika namna ya kutengeneza mazingira ya sheria hii au itifaki hii ifanye kazi vizuri, tufikirie pia kuweka chuo Zanzibar strategically, cha Mbegani kiendelee na vingine viendelee. Sasa unaweza ukasema kwamba itifaki hii sasa itatuweka sawa kama ambavyo mwaka miwili nyuma tulipitisha sheria au tulipitisha itifaki juu ya mabaharia. Maana yake ukipitisha itifaki unakuwa katika kiwango cha kimataifa. Tulipopitisha itifaki ile ya mabaharia, ina maana tunawatengenezea mabaharia wetu katika meli za kawaida za kusafiri za mizigo, pengine tenka, pengine meli za watalii, kuweza kutambuliwa na kuweza kupata haki zao sawa. Wakati ule pengine ilikuwa kama kuna kazi ambayo inaweza ikalipa dola 2,000, kwa kuwa sisi tulikuwa sio signatory wa mkataba, tulikuwa tunaweza tukapunjwa, na tuliambua mamilioni ya dola yamepotea kwa wananchi wetu kulipwa kidogo au kupunjwa Au kukoseshwa zile haki ambazo baharia anatakiwa azipate kwa sababu ya kwamba sisi hatukuwa signatory. Kwa hivyo itifaki hii inatuweka sasa watu wetu ambao watakwenda katika hizo meli kukagua au watafanya kazi watalipwa katika viwango vinavyofanana na wenzao ambao wana elimu na wana uwezo kama ambao wao tunatarajia watakuwa nao. Nasema tunatarajia kwa sababu ni sasa mpira uko kwetu, baada ya kupitisha itifaki hii, namna gani sasa sisi tutachukua hivyo viwango ambavyo vinatakiwa kimataifa. Mkataba itifaki inaelezea kwamba kuna maeneo matatu ambayo inahitaja ni muhimu. Mojawapo kuhakikisha udhibiti wa bandari kwa dola, yaani dola iwe na udhibiti wa bandari kwa maana ya kwamba inahakikisha usalama wa watu wanaokuja, haki zao na kila kitu kiwe sawa sawa. Ya pili anasema kujenga mfumo wa mawasiliano na shirika la maritime la ulimwengu ni muhimu sana. Na cha tatu kinazungumzia juu ya quality standard system, yaani kila kitu chetu kifanane na wenzetu wengine, isije kuwa sisi tuna below standard ambayo itatutia ila au itatufanya tusiweze kuonekana kwamba tuko sawa na wenzetu katika hali ya ushindani, kwa sababu hata kama watu wanavua bahari kuu, watakapokuja huku bahari ya ndani, watakapokuja kutumia bandari zetu, tutafanana vigezo na watu wengine wa kiulimwengu. Chengine kinazungumzia kwamba tunaweza tukawa na namna ambayo tunakuwa na makubaliano au mipango at sub or regional level. Kwa hivyo tujaribu kustudy wenzetu ambao wameingia katika mkataba huu, ingawa wameanza kazi 2012 tu, si zamani, lakini wako pengine wenzetu wameingia katika eneo hili, tujaribu kuona wao wamefanya nini na tujaribu kufanya nao kazi pamoja, ili tuwe na vigezo ambavyo vinafanana na tusitake ku reinvent the wheel wakati wheel tayari imeshatengenezwa. Kwa hivyo kama kuna nchi, na kwa sababu mkataba unaruhusu kuwa na sub regional au regional standards, kwa hivyo hiyo tunaweza tukalifanya. Lakini cha muhimu pia ni kwamba kwa mujibu wa article 11 inazungumzia mambo mengine matano. Mojawapo fursa hii inasaidia katika kufunzwa namna ya uongozi, kwa sababu unaweza kuwa una bahari au unaweza kuwa na mafuta, lakini pia kuna namna ya kujua kuendesha bahari, kuendesha biashara ya bahari au wavuvi bahari kuu. Lakini inasaidia kutoa mafunzo na pia kufadhili vituo vya mafunzo. Kwa kwanza ni utawala, lakini pili kwenye vituo vya mafunzo, ndio hivyo vyuo ambavyo tumevisema. Lakini inasaidia kuleta supply of equipment. Kwa hivyo sisi tukijipanga, tuna ukosefu wapi au tuna shida maeneo gani, tunaweza sasa fursa ya kutumia kusaidiwa au njia yote ile kuweza kupata equipment. Na jingine kuwa na mpango endelevu wa maendeleo wa mafunzo na equipment na kila kitu. Kwa hivyo tutafaidika pia katika eneo hilo. Na la tatu, kama nilivyotangulia kusema, ni kwamba inaweza ikatusaidia kuwa na sub au regional approach ya namna ya sisi tunavyoweza kufanya. Kwa mfano tuna wenzetu pengine Kenya wanatumia bahari kuu kuvua na pengine Mozambique. Itakuwa vizuri tukuwa na standard ambazo zinafanana miongoni mwetu, lakini pia wakati huo huo tukuwa na zile standard za kimataifa. Mimi naamini itifaki hii inakuja kujaribu, itakuja kusaidia sana kuimarisha ile nia yetu ya kutumia uvuvi wa bahari kuu, na tutapata faida tu ikiwa tutakuwa na viwango, kwa sababu viwango ndio ambavyo vitapasisha namna ambavyo tunavua, namna ambavyo tunatunza mazingira na namna ambavyo kama mtu mmoja alivyosema hapa, hata ile afya au ile hali ya afya ya wafanyakazi na yale mazao ambayo tunayakusanya yawe ya kimataifa, ili yatakapouzwa nje yanaweza kukubalika na isije kawa reject. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Ally Saleh.